Pengine ufanisi wa namna ambavyo mnafanya kazi na kule ukoje? Na wakati mwingine pia polisi huwa wanahusika, lakini kuna namna wanasema ni dhana tu. Sasa polisi na wenyewe kuna wakati umefika mpaka wanazoea, kwa sababu mtu anakamatwa siku 2 anarudishwa, yani hivyo.
Operation ya dawa za kulevya ni kwanza ni gharama. Na sisi kama mamlaka tumeanza kutanuka sasa hivi, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanyia kazi Dar es Salaam tu, lakini sasa hivi tumeanzisha ofisi za kanda ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti hili swala la dawa za kulevya. Lakini licha ya kuanzisha ofisi za kanda, sasa hivi tumeanza kuanzisha ofisi za mikoa, na ukijaribu kuangalia sasa hivi kiwango cha dawa za kulevya mtaani kimeshuka kwa asilimia kubwa sana. Leo hii naweza nikakwambia nenda mtaani katafute heroin, huwezi kuipata kirahisi. Katafute kokeni, huwezi kuipata kirahisi kama ilivyokuwa mwanzo. Ukienda Mwananyamala, ukienda Kinondoni, ukienda Mapipa kule, ukienda Mikwajuni kule, unakuta watu wanauza kabisa, yupo mazungu ya unga alikuwa na yako wazi kabisa, unamjua yule muuzaji wa dawa za kulevya. Lakini sasa hivi huwezi kupata mtu wa namna hiyo. Hali kadhalika ukienda Arusha ambapo umesema unatoka kaskazini. Ukiangalia sasa hivi baada ya kuanzisha ofisi kwenye ile kanda ya kaskazini, kiwango kikubwa sana cha dawa za kulevya kimekamatwa katika yale maeneo. Mashamba makubwa ya bangi yameteketezwa katika yale maeneo, lakini kiwango kikubwa cha mirungi inayotoka Kenya kimekamatwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini operation kubwa zimefanyika kule Same ili kuhakikisha kwamba kile kilimo cha mirungi kilichokuwa kinafanyika kule kinapotea kabisa, na sasa hivi tunaelekea kuhakikisha kwamba kilimo cha mirungi nchini Tanzania kinaisha kabisa. Na sasa hivi ukienda pia zamani kwenye stendi kule makondakta wapiga debe kule wote unakuta wote wanatafuna mirungi kama kitu cha kawaida, lakini sasa hivi nenda kwenye stendi za Moshi, nenda Arusha, huwezi tena kukuta watu wa namna hiyo. Watu sasa hivi wanajificha chumbani ndiko wanakolia mirungi, na hii ni changamoto kwa sababu nchi jirani pale wanalima. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumeanza kuweka mifumo kwenye mipaka yetu kuhakikisha kwamba tunakamata, na hivi karibuni tumekamata mirungi mingi sana na pikipiki nyingi sana. Ndio maana serikali ikatunga sheria kali kwamba tukikamata chombo chako kinasafirisha dawa za kulevya tunakitaifisha. Tukikamata wewe mwenyewe na kile chombo na wewe wote mnakuwa mnafunguliwa kesi. Na pale Moshi tumekamata pikipiki nyingi sana, Arusha magari ambayo yanasafirisha mirungi, na watu wengi baada ya kuona hasara wanayoipata wameanza kupunguza. Sasa hivi zimebaki aina pikipiki nyingi zaidi ndio zinasafirisha, na mwisho wa siku kadri tunavyoenda, mwisho wa siku watu wataona kwamba hii biashara haina faida na wengi wataacha.